Kampuni ya sukari ya Mumias inakadiria hasara ya shilingi milioni 14 baada ya miwa inayomilikiwa na kiwanda hicho kuteketezwa na watu wasiojulikana kwenye misururu ya visa vya moto juma lililopita.
Na kaimu mkurugenzi wa kiwanda hicho Isaac Sheunda anadai kuwa tayari ekari 500 za miwa zimeteketezwa, akidai wanaotekeleza visa hivyo wana lengo la kuzuia kufunguliwa tena kwa kiwanda hicho.
Violet Auma anatuarifu zaidi.
Huenda kiwanda cha sukari cha Mumias kikasalia kufungwa kwa kipindi kirefu kufuatia hasara ya moto ambapo wahuni wanadaiwa kuteketeza miwa ya kiwanda hiki. Kulingana na kaimu mkurugenzi mkuu Isaac Sheunda, wamepoteza mamilioni ya pesa baada ya mashamba yao kuteketezwa, hususan maeneo ya Mung'ang'a na Busambe.
Miwa ambayo imechomeka ni kama milioni 14. Kwa hivyo ni hasara kubwa kwa sababu hawa watu wanachoma miwa ambayo tungetumia, lakini kwa bahati mbaya watu wameamua kutufanyia uhasama na kuchoma miwa yetu.
Sheunda anasema kutokana na hasara hiyo amelazimika kuuzia viwanda vingine miwa hiyo kwa kuwa kiwanda hicho hakijarejelea kusaga miwa, akidai miwa haiwezi kukaa zaidi ya saa 48 baada ya kuchomwa.
Kwamba sisi tuko na miwa yetu ambayo sasa kwa sasa inaharibiwa, lakini tukiwa na transport tunaweza kuanza kutumia hiyo miwa yetu, na wale ambao wanachoma hiyo miwa yetu wanajua kwamba hiyo ndio nia yetu. Kwa hivyo wanataka kutulemaza.
Kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa vuguvugu la Bunge la Haki, Usawa na Maendeleo Boniface Manda na katibu Musa Ekaya waliotaka polisi kufanya uchunguzi wa kina na kuwachukulia hatua wahusika.
Na tunasema ya kwamba tumetoa notice kwa wale watu ambao wanachoma miwa ya nucleus ya Mumias Sugar Company, ya kwamba tuko na hawa, tunawafuata mpaka hata kwa manyumba zao. Tutahakikisha ya kwamba wamekamatwa ili sheria iweze kuchukuliwa dhidi yao, kwa sababu tunajua ya kwamba hii ni sabotage kubwa sana.
Aidha, Sheunda amefichua kuwa kiwanda hicho kimepoteza takriban shilingi bilioni 3.4 kutokana na wizi wa miwa hata baada ya kiwanda hicho kuwapa wakulima pembejeo za kilimo. Haya yanajiri huku viongozi nchini akiwemo naibu rais William Ruto na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya wakiwataka wakulima kupeleka miwa yao katika viwanda vinavyowalipa kwa muda.
Mimi nataka niwaambie wakulima, kwa sababu lazima sasa muwe waangalifu, msipeleke tena miwa yenu mahali ambapo huna hakika italipwa. Ujipange vizuri.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.